Na Mtume sallallahu alayhi wa sallam alituambia, innakum satahrisuna ala al-imara, nyi mtapigania vyeo. Huyu ataka kuwa treasurer, huyu sijui ataka kuwa nini. Nani atakaye kuwa mwadhini? Hakuna. Kila huyu atakuwa muhazina, huyu sijui atakuwa sijui taja hizo katika committee. Mimi alhamdulillah Mungu amenijalia sijawahi kuingia kwenye committee, wala siniingize huko. Committee huwa kuna nani na nani? Nitajieni hamzijui. Na nyinyi msema najui. Chairman, secretary, treasurer. Kila mmoja tunajua na naibu, tunajua zile basic tu, chairman, treasurer, secretary na nani? Basi watu watatu tu. Kumbe hizo zote zimejua na vyeo vitatu tu. Sasa hivi watu pigania bwana, kila mmoja akataka awe yeye. Lakini angalia Mtume swalla sallam asema adhani, kuadhini na kuswali safu ya kwanza, lao ingekuwa watu wanataka wangejua zile thawabu inayopatikana, ikawa haitoweza kupatikana mpaka kwa vote. Kungekuwa kuna election kila siku msikitini. Kuna nini bwana? Watu kila mmoja atakuadhini yeye. Lakini lao mtu kila mmoja akija kumeadhiniwa bado. Ukimwambia adhini wewe, njoo wewe adhini. Mimi sijisikii. Kama kuna pesa hizi zatafutiwa mwenyewe, utamwambia chukua wewe, mimi sijisikii kutukua. Lakini hatujui ile thawabu inayopatikana katika adhani. Sasa leo watoto hapa mashallah, tukiingia ndo walotuadhinia. Mwenyezi Mungu amzidishie yule mtoto aloadhini. Yuko hapa? Yuko? Au kaadhini akashaenda zake nyumbani? Ha? Ni wewe? Mungu akubariki. Na watoto nimesikia raha kila wakiadhini na wenzake wanapokea. Mungu awabarikie walimu wao na wazazi wao. Jambo la kufurahisha sana. Naweza kusema poleni wengine katika UK nimetembea, lakini jambo hili la hapa limenifurahisha sana sana na sana. Watoto kuwafundisha mambo kama haya, haya ndiyo mambo. Pengine utaona hayana future katika ulimwengu, lakini ungekuwa na akili ya kutazama mbele, yana future kesho akhera. Wale waliopata future ya hapa wakakosa future huko, wallahi leo watamani wangekuwa na watoto angalau leo asema Allahu Akbar, watoto asema, waambia watu istawu lisala wa'tadilu wataqarabu. Haimaanishi usiwe na kazi, haimaanishi usiwe mkubwa wa benki, usiwe rais, lakini jua wewe wathamini nini, jua wewe katika moyo wako wapenda kitu gani. Tatizo kuna mtu miskini ni maskini na hamu yake yeye ataka athamini dunia na kuipata, hana option yoyote, wala hakuna possibility ya wewe kuweza kuipata hiyo dunia, na hamu yake ni dunia tu. Na kuna watu wana dunia yote, lakini hata hawajali na ile dunia, hamu yao wao ni wapi? Ni akhira. Vipi yeye atamridhisha Mwenyezi Mungu? Vipi atakuwa karibu na Mwenyezi Mungu? Vipi atamtumikia Mwenyezi Mungu? Vipi ataiinua dini ya Mwenyezi Mungu? Hiyo ndo fikra yake. Haimaanishi kuwa tajiri ni tatizo, haimaanishi kuwa tajiri ni kitu kibaya. La, kuwa wewe hamu yako uwe ni dunia ndio baya. Na ndio ukaona dua nzuri umeambiwa umuombe Mwenyezi Mungu, e Mola, ijalie dunia iwe mikononi, wala usiijalie dunia iwe moyoni. Dunia kuwa moyoni ni mbaya, ni mfano wa chombo, jahazi au meli. Meli kuwa juu ya maji si tatizo, lakini maji kuingia ndani ya meli mtihani hapo. Dunia ikiwa nje si tatizo, lakini dunia ikiwa ndani ni mfano wa maji yakiingia ndani ya chombo. Kile chombo kikiwa kwenye maji chaelea, lakini maji yakiingia kwenye chombo khalas, na wewe lazima utazama. Na ndio ukaona Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala alimwambia Nabii Allah Musa, wama tilka biyaminika ya Musa, akamwambia hii ni fimbo. Sayyidi Abdul Qadir Jailani asema Mwenyezi Mungu pale ametaka kumwambia Musa, Musa, hiyo ni dunia, hiyo fimbo ndio dunia. Dunia ukiishika huwezi kunufaika nayo, lakini ukiitupa ndio utaona manufaa yake. Akamwambia alqiha, alipoitupa. Sasa dunia ukiitupa utanufaika nayo.
Wengine wakatuambia dunia ni mfano wa kivuli. Mnahitaji kivuli? Shadow. Huwezi kukifuata, lakini ukikiacha wewe ukaenda zako chenyewe kitakufuata. Ile shadow kile, wewe mwambie subiri naja. Kila ukienda yeye huenda. Mwambie bwana mimi sikutaki, usinifuate, wewe nenda zako, anakufuata. Sasa si ubaya kuwa na dunia, lakini ni ubaya wewe uwe ndani ya dunia, itakumiza, hutoiweza. Sasa hawa watoto tujue tutawafundisha kitu gani. Kitu cha kwanza ni kumjua Mola wao, muhimu jamani. Wallahi, yule ambaye kwamba atakuwa amezaa watoto, watoto wale wamekuwa hawakupata kujua Mola wao ni nani, na kumjua Mola manake kwa kumpenda. Waadhimishe swala. Mtoto akisikia sasa ni wakati wa swala, hana haja ya kuulizwa umeswali. Ukitaka kujua mtoto wa swalio ni yule anayekwambia daddy, I'm going to pray. Lakini we mtoto umwambie haya twende msikitini, okay dad, nenda mimi naja, bado huyo hajapenda swala. Rabbi ja'alni muqima wa min dhurriyyati, nijalie mimi ni mwenye kusimamisha swala, wa min dhurriyyati, na katika kizazi changu. Na ndio kaona Mtume sallallahu alaihi wasallam akatwambiaje, muru auladakum bisalati wa hum abnai sab'i, waamrisheni watoto waswali. Huwezi kumwamrisha mtu kitu ikiwa hujamfundisha kile kitu. Huwezi kumwamrisha mtu kitu kilogic. Ninapokwambia bwana tembea, lazima utembee hivi, ni lazima mwanzo niwe nimekufundisha namna ya kutembea hivyo. Haiwezekani mwalimu aje darasani aseme leo nataka kila mmoja, lazima kila mmoja hapa apepete au kila mmoja anifungulie windows afanye kadhaa, bila kuwa yeye aliweza kuwafundisha wale watoto. Mwanzo lazima uwafundishe, kisha ndio uweze kuwafanya nini? Kuwalazimisha. Mtume sallallahu alaihi wasallam atuambia tuwaamrishe wakiwa ni miaka 7, maana yake tuwafundishe wakiwa less than 7 years. Lakini tuulize sisi, tunafundisha watoto wetu haswa swala? Wanakuwa vipi wakati wa kuwafundisha swala? Na cha msingi, je, waweza kumfundisha mtu kitu wewe hujui? Mzee wangu, unajua kompyuta? Unajua kompyuta mzee? Sana. Kwa ufupi sema sijui. Utaweza kufundisha mtoto wako? Huwezi kumfundisha mtu kitu ikiwa wewe hukijui. Sasa swala, si tumeambiwa tuwafundishe watoto wetu. Je, sisi twajua kuswali? Sijasema nyinyi, sisi.
Swaleni Mtume.
Waarabu wana msemo wasema faqidu shay'i la yu'ti. Ikiwa wewe huna huwezi kupeana. Shati mwanzo wewe una nini? Unacho ndio uweze kupeana. Sasa je, mimi haswa sisemi hatujui kuswali kwa maana hakuna ajua, twajua kuiswali swala itakiwavyo. Leo hapa kila mmoja anajua huruhusiwi kupewa leseni mpaka ya driving mpaka ufaulu practical na theory. Je, sisi twaweza kupewa thawabu na tumejifundisha kwa nani? Kwa kukopi, kumwona mtu amesimama, anafunga hivi, anaweka hivi, ehe. Lakini anasema nini? Anaswali na moyo gani? Angalia Mtume sallallahu alaihi wasallam safari moja alimwona mtu yoswali mara na mara, Mtume sallallahu alaihi wasallam asema lau khasha'a qalbu hadha la sakanat jawarihu, lau moyo wake ungekuwa concentration yake iko ndani, hangekuwa saa zote anajikuna kuna. Huyu aswali tu, lakini akili concentration yake iko mbali, hako kwenye swala. We kitu kidogo tayari ushashtuka uko ndani ya swala. Watu walikuwa wanaswali kama Said Muhammad al-Junaidi sahibu Taifa wa kutoka Iraq, alikuwa yoswali msikitini. Kule msikitini kulikuwa kuna ustuana. Ustuana ni pila ile nguzo ikaanguka, watu wakala kona. Unajua kwanza hizi mambo yaanze ya kulepua lepua. Siku moja pale Mombasa kwetu ilipita gari nje, watu wako msikitini, ikakanyaga tupa mineral water. Unajua zile chupa za mineral water si kama hizi zenu, hizi zenu nga kifiniko ni hizi, ile zetu za zile za sasa ikifungwa ile Gari kikanyaga inalipuka vibaya, sasa ile pwa, imamu amebakia peke yake. Watu wakaona kitu kimeshalia huko. Yaani mtu anaswali lakini huku mashikio anasikilizia nje. Yule bwana ameswali, nguzo ikaanguka, watu wakawa wanahamu, vipi she imamu vipi huko? Wakaja wakamkuta bado huko kwenye sida, akainuka akakata yatu, akipiga aona vumbi, auliza kuna nini? Ambia hukusikia mshindo wa nguzo? Akasema sijasikia chochote. Ulikuwa wapi? Akasema nilikuwa na Mola wangu. Sijasema na situfikieni huko, lakini nakupa mfano ambao kwamba twaweza kufikia. Si mtume huyu, ni mja tu concert. Mimi na wewe twaweza kufikia katika jambo jingine, sio swala. Unaweza kaa ukaangalia mechi, maana siku hizi ndo maradhi yalioingia mpira, na tena ikawa mumefungwa sasa, mnaona mnakomboa na tena simu yako ikalia, kengele ikalia, pengine na mke wako akakusimamia nyuma anakuita fulani fulani, mpaka taratibu bwana, utaua wewe. Kwani wewe uko wapi wewe? Mashikio yamezibwa, akili yako yote iko kwenye TV pale. Pengine nakumwona na mtu atamani kufunga yeye au yani amekosa fahamu, lakini kwenye swala hatukosi fahamu. Ukamwona mtu ameswali, huyu pita huku, huyu pita huku, hata hajui what is going on. Sasa tuwafundishe wale watoto wampende Mwenyezi Mungu kwa kuipenda ibada, kitu cha kwanza. Pili, kumjua Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Muhimu watoto wetu jamanini, wafundishwe kumjua Mtume. Hili ni jambo mmelinotice huku. Unaweza kukutana na mtoto ukamwambia waitwa nani wewe? Akakwambia mimi ni Muhammad. Ukamuuliza kwa nini ukaitwa Muhammad? Akakwambia my grandpa, yani jina la babu yangu ni Muhammad. Unasemaje kizungu? My grandfather his name. Basi yeye anajua babu yake anaitwa Muhammad na yeye ameitwa, lakini kwa nini uitwe Muhammad hajui. Who's Muhammad hajui. Masikitiko, masikitiko. Ikiwa kuna walimu hapa na wahusia sana watoto, tuwafundisheni hasa basic. Mtume sallallahu alaihi wasallam jina lake, amezaliwa wapi, amelelewa wapi, akitumilizwa miaka mingapi, aligura mwaka wangapi, alioa mke wa kwanza nani, wake zake walikuwa ni wangapi, watoto wake. Mtu hawezi kutofautisha. Nyumba hiyo hiyo kuna na mtoto mwingine anaitwa Fatima, nikimuuliza asema grandma anaitwa Fatima, lakini unamjua Fatima ni mtu gani? Hata ikiwa mtu hawezi kumjua Sayyidatuna Fatima, kweli atajua tarehe, atamjua Umm Kulthum, atamjua Ruqayya, atamjua Zainab, hamjui Fatima ambaye ni maarufu katika watoto za Mtume sallallahu alaihi wasallam. Ikiwa mtu hamjui Sayyidatuna Khadija, kweli atakwenda kumjua Hafsa na wengineo? Yani mamake Mtume sallallahu alaihi wasallam, babake Mtume, Nana Amina, Abdullah, at least hawajue hawa mitume mitano au mitume ile 25 ilitajwa katika Qur'ani, at least hawajue tu sera ya Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, alafu Qur'ani. Ndugu zangu, wallahi watoto wetu ikiwa waijua Qur'ani, hiyo ndio future yetu hapa na kesho akhera. Hakuna mtoto tumeahidiwa kwamba kesho mtoto atawatafuta wazazi, ila ule mtoto aliohifadhisha Qur'ani peke yake atawatafuta wazazi wake. Lakini mtoto mwingine yoyote, Mungu atuambia yauma yafiru almar'u min akhihi wa ummihi wa sahibatihi wa banihi, na watoto. Lakini watoto waliohifadhi Qur'ani wao watakuwa wakiwatafuta wazazi. Babangu uko wapi? Mamangu uko wapi? Ba, ma, au vile akuita kwa dad, mam. Kama ni Kihindi akuite Kihindi, kama ni Kiswahili akuite Kiswahili, baba, mama, au baba, mama. Kama ni Kizungu sasa tena wengine dad au father, au kuna lingine mom. Kwa nini akutafute? Ulimpa Qur'ani. Wewe umempa tu ile Qur'ani, yeye anakutafuta. Kwa hiyo Allah Allah, wazazi tuwasimamie watoto wetu, hasa miji kama hii. Kuisikia Qur'ani ni shida.
Ngaa kule kwetu mashallah, mara kuna jambo hili Qur'ani, kuna jambo hili Qur'ani, mara msikitini kuna harusi utasikia Qur'ani. Hapa Qur'ani huisikii. Akitoka madrasa pengine ndio basi. Ingawa ziko nyumba, mimi nimeenda juzi nyumba, mashallah, tumeswali magharibi, mwenye nyumba na watoto wake, tukakaa baada ya magharibi wakasoma adhkari za weita wewe adhkarul masaa, sisi huita ratibul hadadi, wakasoma. Ndio ada yao. Ana watoto wake kila asubuhi baada ya swala alfajiri watakaa wasome adhkaru sabah, baada ya magharibi na isha watasoma adhkarul masaa, kisha kila mmoja asome hata peji moja tu ya Qur'an, peji moja tu basi, basi soma, funga, nenda kalale au nenda kale, fanya shughuli yako, lakini ashasoma at least kwa siku, hakosi yeye kuyaangalia maneno ya nani? Allah. Yake kuna watu hawakosi kuangalia WhatsApp, kwa nini wasikose kuangalia Qur'an? Basi one page basi, mwambie sitaki zaidi, nataka peji moja tu, soma hii peji moja tu, itakuchukulia time madakika mangapi? Lakini atasoma vipi na wewe hajakuona? Wewe ukija nyumbani utaulizia nipe hiyo gazeti, ataka gazeti hili na tena, na magazeti ameyapanga mashallah, la kwanza, la pili, la tatu, taangalia hebu angalau akikuona umeingia, nipe mswafu, umeshika mswafu, sadaqallahu alazim. Na yeye angalau ataona kumbe yatakiwa ukiingia nyumbani kitu cha kwanza ufanye upambane na nini? Na Qur'an, usome Qur'an. Nimalizie hapo.